The entire government, the whole of government are fully behind this initiative, which the Deputy President is spearheading and my brother, the CS for Interior, is spearheading. This is a battle we must win. Hii vita lazima tushinde. 2015 niliwekewa kesi sita. When Uhuru Kenyatta alitutuma huko tukachome pombe na mambo ingine. Kesi sita. Kwa sababu tulitumia ile njia mbaya. Na sasa tulipata experience hapo, and we are going to deploy that experience to ensure that we must win. Na mtu asijidanganye whether this battle is necessary or not. Wananchi, let me just speak about where we come from. You all know the effects. You all know the economic effects. Unakuta a whole generation is lost. When I was a member of parliament, nilikuwa naitana mkutano ya youth. Napata youth ako na miaka 60 anakuja kwa mkutano yangu, ya mkutano ya vijana. Na usimlaumu, ni kwa sababu miaka 60 hakuna kitu ya kuonyesha. He is as good as a 15-year-old because they have lost a whole generation. So unaitana mkutano, unakuta 60-year-old and 20-year-old in the same meeting because of the problems of this alcohol.